Oh yes.
Sema lingine la pili hapo zungumza la, unajua kwa nini nilisema nisingependa kushirikishwa? Kwa sababu tuzo zilisimamia katika namna ambayo haikuwa ina uhaki. Unajua mimi sitaki tuzo za unipe kwa sababu umenionea huruma, sitaki iwe hivyo. Napokosa ninyime, nisipostahili ninyime, napostahili nipe. Sasa sababu kuu ya tuzo zetu zilisimamaga, kuna figisu zilifanyika na mimi ndio nilofanyia hizo figisu, sio mtu mwingine. Waandaaji walioshiriki walikula matusi mtandaoni mpaka wakaanza kuomba msamaha kwa kufanywa figisu mimi na kamati ambayo ilipewa kusimamia hiyo tuzo. Kwa sababu mara nyingi inachotokea kamati inakuwa inataka ikuendeshe msanii. Yaani kama sikiza nikwambie, kama utafanya na jambo langu usiponifanyia sikupi tuzo. Ha, umri huu mimi siwezi kuishi maisha. Kwa hiyo kamati inapokuwa imekaa kiuhalali, hakuna mtu atakataa kushiriki. Yaani je, kamati imekaa kiuhalali? Sasa unajua investment kinakwambia, nimetoka kufanya nyimbo juzi, music video 190 something USD, zaidi ya milioni 600. Alafu mtu kisa pengine alikuwa na kidemu chake, alikuwa demu wake ana birthday, Simbe, wewe kuja kuimba kwenye birthday demu wangu hapa. Ha, ukakataka kwenye matuzo. Kwa hiyo akaiwe investment yako karibu ni milioni 600. That's where tulipotoka ndo kulikuwa kwa hivyo. Kwa hiyo ile kusema mimi nisingependa kushiriki, kunguru muoga, nilikuwa naepusha mbawa zangu kwa sababu investment ya muziki sasa hivi ishakuwa kubwa. Nishaekeza mafedha, nishaekeza mambo mengi. Hii ni biashara, hatuimbi tena for fun. Naeka hela nipate fedha, naeka fedha nipate fedha. Sasa inapokuwa sasa tuzo na kitu kimoja, either ipandishe biashara yako au ishushe biashara yako. Sasa haiwezi kushusha biashara yako kama kiuhalali ilikuwa haijafanya vizuri. Kama nyimbo yangu hakustahili, watu wanajua, Watanzania wanajua. Uishi maisha baada ya kuimba nyimbo, kuinvest fedha, afu unatakiwa uanze kuwanyenyekea kamati. She vipi? Nimekuwekea vocha hapo, umepata baba? Ah, wewe umeshavuka. Kwa hiyo tatizo kulikuwa tu uhalali. Na nishauri kamati wameanza vizuri. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, na kipekee nimpongeze sana BASATA. Sana Dr. Mapana nimpongeze. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa, unajua waziri wetu sisi wa habari Dr. Ndumbaro amesomea mambo ya copyright. Pata bata kukaa naye. Amesomea masuala haya sana kwa ukubwa. Yaani ana elimu kubwa ya mambo. Kwa mimi nitachomuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza nampongeza, naipongeza baraza zima la BASATA, kiukweli wanaleta mabadiliko makubwa na mazuri. Sasa mimi nitachoomba wasimame kwenye ukweli na haki, ndio itazoleta heshima ya tuzo zetu. Tuzo nyingi Afrika zinakufa au zinakosa thamani kwenye kuto kusimamia katika. Nakumbuka kulikuwa kuna tuzo za MTV. MTV baba, ulikuwa ukikosa tuzo ukirudi nyumbani Tanzania hata watu wenyewe wanalalamika kama Simba, ah, ile ulikuwa uchukui baba. Yaani unajua kabisa. Kwa hiyo wakisimama katika misingi ya kwamba ya haki, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, tuzo zetu zitafuatiliwa kwa ukubwa sana, zitanyanyua, zitaleta chachu. Lakini zikianza mazingira kwamba eti nimempigia simu jana hajapokea, ata enjoy. Ah. Hatuwezi kufika. Kwa mimi natakia kila la heri na washauri wasimame tu kwenye haki na zitaenda vizuri sana.
Oh yes, tuendelee kufuatilia mitandao ya kijamii.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.